Kuanzia sasa, e Bwana, Roho wako Mtakatifu akaendelee kuwa pamoja naye, e Mungu Elshadai. Chochote kilichojificha kinyume na mapenzi yako, ninaachilia moto katika jina la Yesu, ninaachilia moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaalika Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi katika jina la Yesu, na sisi sote tuseme amen.
Kanisa la Hope of Life Church leo tunafanya kitendo hiki cha kuwabatiza watu katika mto Ruaha. Hivyo ukisoma katika maandiko, watu wanabatizwa ili kutimiza haki yote, na ubatizo huu ni ule ubatizo wa maji mengi. Kwa hiyo unaowaona baadhi ni wamekuja kushangilia kwa ajili ya ndugu zao, na mtumishi wa Mungu akiwa tayari amejiandaa kwa ajili ya kuanza zoezi hili. Muda si mrefu tutakuwa tukianza zoezi hili la ubatizo. Mazingira ni mazuri na yanavutia pia na yanasapoti kwa ajili ya tukio hili zuri litakaloweka historia mbinguni na duniani la ubatizo kwa ajili ya ndugu zetu. Hivyo ndugu unanisikia, tazama kwa makini tukio hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na hapa ndipo mtoni ambapo zoezi linakwenda kutendeka.
Kabla ya kubatizwa, mtumishi wa Mungu aliweza kuomba kwa ajili ya zoezi la ubatizo kama tunavyoona picha zinavyojionyesha. Na baada ya ubatizo kukamilika, waliobatizwa waliweza kutunukiwa vyeti vyao vya ubatizo siku hiyo hiyo. Ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Musa Muyinga. Tukio hilo lilitokea katika mto Ruaha uliopo Iringa. YouTube Huru TV. Subscribe.